Iko Nini. So of course, bado everyone is still talking about what happened yesterday, and ilikuwa ni interesting. Like, I remember seeing a lot of videos that I found to be super super interesting, especially zile zina involve makarao. So acha tuanze na mambanga. First of all, hii moja ni video sad and it's still funny, especially if you're an Iko Nini fan, umetusikiza for some time, unajuaga kuna hii joke moja ile Rapture alitupatiaga juu ya, I think ilikuwa ni game ya Gor. Ati kuna time Gor sijui alikuwa na nini wanacheza na AFC, alafu in the process kukakuwa na riots, alafu makarao wakabaki mecheki ni kubaya, wakaakisha ile nini lori yao wakatoka mbio, alafu karao moja akabaki amebaki nyuma. And now for me to actually watch this happening in real life, this was super funny. So unacheki kuna track fulani, wacha tuwatch video.
Huyo hataumia. Huyo hataumia. Huyo hana bahati, huyo hana bahati.
So ukiona this level of anger ile msana baki amerukia karao hivyo na flying kick, ni cause of the fact that makarao wamekaa wakajiput ni kama they are not part of us. Najua they are independent from the rest of us, and in the process this is what ends up pissing off Kenyans, and this is what ends up happening, cause jana kuna vile makarao wamego through hell. Kuna karao fulani mother hiyo tuwezi onyesha, yeye pia alipatikana akabaki ametendewa Kihibrania kama goons. And this is not tabia tunaweza iendelee, but makarao lazima wabaki wametake like their side of the blame, nacheki, cause makarao wamekama wakadanganywa that they are part of the executive, and in the process they think about protecting the executive more than they think about protecting Kenyans. And what they forget is the executive will go, but Kenyans will remain. Cause kumbuka hii ilikuwa ni majuzi, kuna vile Mr. Noma si noma, Mr. Fire si fire alikuwa ametutishia.
Mesikia kuna watu wamesema stori nyingi kule, sijui vile watafanya Jumatano. Mkuje asubuhi tukutane, kujeni tukutane, because hii nchi sio yenu peke yao, ni ya kila mtu. Hata wale hawako kwa maandamano ni nchi yao, hata wewe ni nchi yenu. Kwani hii nchi ni yako peke yako?
So nachikizi vitisho, na hizi ndio vitisho sasa makarao wanaenda po wakisikia, and then when they hear, what do they end up doing? They end up forgetting that sisi tuko na more in common now than the political class. Mse kama huyu, I think the last time alifanya hizi rating zake alisema sijui alitoka from 690 to 750 in value million. Saizi niko sure he's a billionaire, cause unajua when in government your business just thrives, eh? Okay. So kuna hiyo, alafu kuna ingine pia nilicheki, kuna karao, I don't know alikuwa na do nini, but you can see he was just anashoot tu ovyo ovyo. So alienda pa ameshoot alafu akadunda, alafu kuna msa alikuwa na mrecord from balcony, huyo msa alibaki amecheka design nyingine. So wacha tucheki hiyo mbanga, na sijui alikuwa na anashoot nani, but it's one of those dangerous things where inaweza baki imecatch msee astray, cause inasemekana jana kuna boy fulani, inasemekana alikuwa Masai za Karatina, alienda hapa ameshutiwa akiwa kwa gym, hata kuwa kwa streets. Bullet ilibaki imempata akiwa kwa gym akadedi. So but wacha tucheki ufala.
Cheki bloody fool.
Huyo boy alinibamba na hiyo laughter yake jo. Cause hii story ama fala, walibaki wameamua tu they are going to do this indiscriminate shooting. And kuna video fulani nilicheki ilikuwa disturbing sana. Ilikuwa inasemekana ilikuwa ina happen Masai za Rongai. Cause kumbuka Ronga ndio huyo boy anaitwa Kenneth Onyango, the 12-year old last year alibaki amededi. Alafu they go back to the same place. That mother is still seeking justice. That mother was promised justice by the president and that didn't happen. These a-holes go to the same place and do the exact same thing. Walikuwa tu wana go round na unasikia tu risasi, unashindwa like wasa wanadu nini?
So nacheki jo, wana shoot tu mpaka unasikia huyo dem iko hadi kwa manyumba dem, unashindwa like why do they behave like this? Like we are part of you, we are fighting for the same things, why are you behaving like this? Unajua wana shoot tu nini, I don't know. Ani wase wa ajab sana. And I think the day that they realize that we are all on the same side, itawasaidia sana. But I think that's also going to come from us changing the system, us getting a president who will end up jailing a few of them. And if they end up being jailed, maybe they can end up understanding that we are part of them. Because ukiangalia kitu kama moja, kuna time kuna karao fulani, I don't know kama alikuwa amepotea ama nini, but wase waliend up wakimficha. Ilikuwa much much earlier in the morning when the protest was starting. Sasa sijui huu nini kumemhappenia, but kuna hii video alikuwa anaenda pahali afu nikaa watu wanamficha. So these are the people, these were civilians wakificha huyu msee, most probably for his safety. Makarao on their side walienda wakidedisha wochi wa Stima Plaza. Kwa ushaendaga Stima Plaza, utajua tu huyu ni security wa Stima Plaza. He's not protesting, he's not doing anything. Alafu pia hiyo area Ngara inakuwaga so busy, kuna hostels kibao. It's not the sort of area to just start shooting indiscriminately, and it seems that's what they were doing. So wakaenda hapo wamededisha like a security guard wa Stima Plaza. I remember the first time nilichekiwa image kigo round, the first thing that came to mind was like, this is fake news. These people are stupid, but they're not this stupid. I know this is something I've said before, but every time you don't think they can be super stupid, they end up showing you that they are more stupid than you expected them to be. So I'm not even surprised. But now, ikikame to hii story ya makarao ku go low, another nini video that was going around ilikuwa ile video walienda up, kulikuwa na videos mbili za makarao akirusha tear gas kwa basi, but kuna moja ile the bus was captured clearly kabisa, na unacheki mpaka unashindwa like how animalistic are these people.
Amechoma gari.
Unacheki hiyo gari imejaa tu like mpaka dereva anafaa kuonaje mbele na kule anaishia. And what if I end up ame cause accident cause wamerusha tear gas kwa gari? So I don't know, makarao jo, every time nafikiria kuwatetea. But sasa another thing that happened ni hii protest inakuwa run by Gen Z, and have to take this opportunity kubonga na ma Gen Z. Gen Z, sikizeni jo. Matiang'i is a leader from the old school. Kalonzo is leader from old school. Rigathi Gachagua, leader from old school. These are leaders that are going to still to some level continue this type of politics and bad governance. They have debts to pay. If Kalonzo becomes president, he has a debt to pay to Martha Karua, Eugene Wamalwa, most probably Matiang'i, who else, Kioni, and such characters. So expect the same style of governance. Waseka kina Ndindi Nyoro wako on record wakisema that they wanted Uhuru to be a benevolent dictator. Same thing is going to happen with Mseka Babu Owino. It's time to walk away from that style of politics. There is someone nilikaa naye hapa majuzi anaitwa Maraga. Very different type of leader. Nishaikaaga chini pia na Omtata. Very different type of leader. It's time that we move to such leaders. Let's not look at tribe. Let's not look at a president does not have to be harsh and tough in quotes and president can be calm. Enda mtafute Google ma president wa Singapore and look at those leaders, very calm leaders, and they brought a lot of change. Why? Because zero tolerance to corruption. So let's walk away from this. A leader has to be tough nonsense. All it means is a leader has to be ready to kill. And you saw what happened on Wednesday. 11 more Kenyans died. Kunasemekana 67 were in critical condition. So most probably by the time unawatch video, I think itakuwa close to 10, 20 Kenyans dead in one day. It's getting worse. So let's walk away from this old school type of politics. So wacha nicheki.
Since hii kitu ilikuwa ni ya ma-Gen Z, and one of the things that showed me ilikuwa ni ya ma-Gen Z ni mpaka zile matizi walikuwa wanafanya kwa barabara. So kulikuwa na hii moja ile nilicheki nikasema, wa hapa ningekuwa na uzee yangu, kitaya kikubwa.
Hey, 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 hey.
Hapo kienda na uzee si, hey, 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 unashtukia hiyo taya isha kudundia. Alafu pia another thing ile nilicheki, nilifind ikiwa funny ni kuna vile hizi raya young zilienda up zikichukua ndovu. Walienda up wakichukua ndovu, alafu walikuwa na ilikuwa hizi mastatue, I think ziko zinakuwa Uhuru Park, walikuwa wamezichukua alafu wakaanza kucheza cheza nazo kwa barabara, walikuwa wameblock mpaka nayo moja barabara, and it was super funny. Hii video is not as funny as if you watch it place ingine, cause mimi juu ya copyright siwezi cheza the song that was playing, but literally hapo anacheza ndovu ni kuu wakisukuma hii shit, and there is nothing as revolutionary as it. Ndovu ni kuu, t, t, t. Yeah, ndovu ni kuu, t, t, t. Naweza taka kujua kama ndovu kuu asha watch hii video. Hii video ilibaki imenibamba sana. So hii statue ilikuwa imetolewa hizo masai za Uhuru Park, and then later, much much later, kuna maprotesta wengine, I doubt if it's these ones, kuna maprotesta wengine wale nicheki wale walikuwa na forciwa kurudisha hizo ma statue, najua. So in their situation walikuwa natishiwa, and I think I don't know if they were involved in kuzichukua kutoka hapo, but they were being forced to take them back. Alafu makarao walikuwa wamewasurround, so ilikuwa inabidi lazima wafanye hivyo.
Unakimbia wapi? Kuja beba huo. Unataka nani ya bebe? Peleka mahali ulitoa hiyo kitu wewe. Kamata hapa. Shika kila mtu mguu moja. Shika mguu.
Yeah. Unacheki cheki hizo ma animals vile zilikuwa kwa streets, eh? And so zilikuwa zimetolewa hizo maside za inaitwa nini, by Uhuru Park. And another thing, of course, like one of the next iconic videos that I watched was hii image ya Uhuru Highway. Uhuru Highway, of course, ni place tumeiona, especially for the older Kenyans, tumeiona for long before ikuwe na hizo ma flyover na vitu kama hizo. And to now watch it like that full during yesterday's protest. Yesterday's protest was so good that kuna fan wa Iko Nini, ukienda kwa comments za video nilipost jioni, walikuwa wanasema hiyo kitu si real, ni AI. Wako wanataka kubelieve cause this was huge. Like this was a very successful protest. Just cause wasee hawaku occupy State House. This was cause there was no consensus on occupying State House. If there is ever a situation whereby election imekuwa rigged, then I think kunaweza kuwa na consensus ya hivyo. But jana the consensus was more on letting the government know it's not business as usual, and also remembering like the lost heroes who are at least 60, but jana wakaongeza at least watu wengine 11. So these people will never tire. When it comes to killing, they'll always kill, najua. But if this youth wale naona kwa hizi streets, if these ones end up taking voters cards and then they decide not to vote old school, because one of the things I saw was this was happening in all parts of the country. So if all these people decide no more old school politicians, no more thieves, no more drug dealers, no more goons, Kenya itabadilika. Unacheki hapo mpaka nakwambia kuna msee alikuwa like, ah, mwafe haujui jo, yeah, hakuna hiyo ni AI, wase wa kutokea, hiyo ni AI. Okay, damn, ni AI. Alafu pia kulikuwa na the images za wase ku Dandia magari za makarao. And these ones are normally interesting because when the cops decide not to be animalistic, hizi vitu zinakuwaga tu ni fun. They happen for a few seconds, alafu story inabaki imeisha.
Ai, ejo magoro.
Hiyo lakini hiyo raya jo nashindwa nayo, 'cause hiyo gari ikichapa emergency brake yoyote, huyo boy anaweza umia vibaya. I do not support that. Hapo I think anajiendanger. Alafu pia ukiwa na mambanga hivo wanaweza amua haushuki, alafu wabaki wamefika na wewe kwa like police station, alafu hapo sijua wanaweza baki wamekutendea vitu zingine zile hakuna mtu anaweza kuokoa. So hiyo pia kuna vile niko 50-50 about it. But yesterday of course a lot of stuff happened. Sa tukiangalia like ma headlines za magazeti za I think kulikuwa na hasa naitwa The Standard kama kawaida, so walikuwa na rogue regime, alafu ikakuwa youthful protesters flooded the streets in defiant remembrance of those gunned down in last year's rallies, but instead of a listening ear, they were met with razor wire, armored trucks and the cold grip of repression. Parliament, the people's house, was barricaded like a Nazi concentration camp, a grotesque symbol of a government retreating from its citizens. Police unleashed brute force. Media houses went dark as broadcast signals were pulled in a desperate bid to silence the voices. But the youth were undeterred. Their voices pierced through the fog of tear gas and tyranny, refusing to be drowned in fear or blood. Then wameka picha ya Sugoi Master hapo. And yeah, that basically was it, because one of the things that I personally was surprised is sikuwa nafikiria wasee wanaweza get this close to State House, 'cause especially kwa wase walikuwaga ama kushapitaga hiyo area ya UON ama ulikuwaga student UON, if you look at some videos there, you actually see how close people got to State House. This was closer than I personally expected. Nilikuwa nafikiri wase wataogopa na wase wataenda, and as I keep saying, people are this close, and this was trying to remove like a duly elected president. Now try to imagine a situation whereby hiyo mang'aa ya kina Sudi ya tutajaza ballot boxes, tutafanya kile unataka kufanya. If that happens, then I think from this one State House inawezaona they are not safe, because where wacha tucheki video. Alafu pia ukicheki video, sikiza usikie vile hizo matear gas zilikuwa zinalia.
State House girl. Leo hapa ni State House. Woo! State House girl.
So unacheki, this is how unacheki hapo State House Girls, and State House Girls is super close to State House, and people were ready kufika State House. And don't forget, as I keep saying, this is when a duly elected president is there, and the people are angry and people want change, and they were ready to do that. So now you can try and imagine a situation whereby the government tries to kucheza matrix zao. What would happen? Yes, another headline ilikuwa from The Nation. Na hii headline ya Nation ilikuwa Black Wednesday, alafu number 1 ilikuwa ni TVs switched off. Ikakuwa ni state repression rears head as CA illegally shuts down TV stations for defying a controversial directive to stop live coverage of protests. Then wakaandika 9 killed, about 400 injured and more than 60 arrested across the country in a day of chaos as police officers battled with thousands of protesters. Then looting and destruction. Business owners suffer losses as premises broken into and goods carted away. Government offices in some towns set on fire and vandalized. Alafu ikakuwa 27 counties across the country reported protests as Gen Z united to remember the victims of the June 25 demos against punitive taxes. Then kukakuwa na Mr. President, stop descent into anarchy. So this was what the Nation newspaper was saying, and I don't think that this president listens. We can have all these commentaries and tell him, Mr. President this, Mr. President that. But this is someone who believes that he was anointed by the Lord. And with that, he believes that anyone who questions him, either amejawa na shetani. Unakumbuka ile kuna time alisema, tumejawa na shetani ama tuko possessed na demons.
Ama wanatry kupush narrative, wametry kupush ya tribalism. So they are stuck in this thing where they just don't want to face reality, and that's why we have this situation. So as I finish up, I'll repeat one more thing, and this goes out to the Gen Zs, and this goes out to any voter who has realized that tribalism doesn't work. We've tried this tribal thing. We've tried this tribal kingpins thing. And what we've seen is the people who get richer are the politicians. You have a situation whereby Seka Moses Kuria, ile time ilikuwa kwa the previous government, alikuwa na 274 million to build a stadium, never built the stadium. So this is 274 that would have helped the people down there. Wale ni Wakikuyu. Turuke twende Ujakani, Obado. Obado alikuwa na mpango wa kando, ilikuwa inasemekana kuna time alikuwa amedeposit 100 million shillings kwa bank account ya ODM. Tunajua hiyo scandal vile ilienda, ika involve murder na vitu kama hizo, pesa ya Migori ikapotea. So acha tuseme Wajaka walibaki wamelose na hiyo. So when you look at all these things, Uluyani kulikuwa na ule fala alinunua, ilikuwa ni wheelbarrows za 100,000 shillings. What does this show you? If we keep electing leaders, number one, because of tribe, alafu number two, because of the party, tunaamua this region is for this party, and we end up getting incompetence and incompetence, we'll never go anywhere. We'll always be in the streets protesting, and they'll always kill us. And this is not going to change under any of these old school politicians. It's time for us to start thinking, like, what are you bringing to the table? And it's time for us to differentiate between handouts and development. Anyone giving you handouts is not helping you. Msana kupatia so mbili leo, alafu anakupatia thao leo, ni very different from say anakupatia job. Job utaweza kugrow nayo, unaweza kufanya nayo vitu zingine, it's consistent. Handouts, they come and go. So it's time that we moved away from these old school politicians. I know it's very hard for a lot of us because we put it in our minds that these people are God sent, and a lot of them have things from murder cases. Kuna wale tunajua kama ni drug dealers, wengine tunawajua kama wasee wa kuna jisi. Apart from kuna jisi, kuna wale wa kulawiti. Ukiangalia hizi difference zote, like we try to imagine in one government ama in one sitting ya politicians, kuna governor amekuwa accused ya stories za kulawiti, hiyo ni sodomy. Kuna former cabinet secretary alikuwa na attempted rape charge. What are we dealing with here? Nacheki. So it's time for us to change. It's time for us to know that we can't solve everything that we want through protests. And we can make sure that we don't have to protest every time. We can get the right leaders in. And when we get the right leaders in, even when we decide to go and protest against a few things that they've done wrong, they won't meet us with brute force. So it's time for us to think. Tunataka tuendelee hivi ama tunataka vitu zibadilike? The choice is ours. Iko Nini.